Habari za leo wanafunzi. Leo ni siku nyingine tena, basi karibuni kwa somo letu la leo. Somo linahusu kutaja vitu vilivyo mbali. Ni somo mwendelezo wa mada ndogo ambayo tulikwisha ianza toka jana, kutaja vitu vilivyo mbali. Jana tulijifunza, na imani kila mmoja unakumbuka kwamba tulijifunza kuhusu nini? Tulijifunza kuhusu kutaja vitu vilivyo katika mazingira yetu katika umoja na wingi, lakini zaidi zaidi ikiwa ni katika kutaja vitu ambavyo viko karibu yetu katika mazingira ya karibu. Basi leo tunakwenda kuangalia au kutaja vitu vilivyo mbali. Sasa maneno ambayo huwa yanatumika zaidi zaidi huwa ni kama haya yafuatayo: kile, vile, yule, ule, ile, zile na kadhalika. Katika kutumia maneno hayo, basi tutaangalia baadhi ya misamiati ambayo tunaweza tukaitumia katika kutunga sentensi. Baadhi ya misamiati ni kama ifuatayo: mlima, kitabu, nyumba, ndizi, mananasi, pikipiki, mipira, mkate, ng'ombe. Basi hiyo ni baadhi ya misamiati. Misamiati iko mingi sana ambayo naweza tukaitumia, lakini lengo na madhumuni ni kujaribu kuonyesha kwamba tunataja vitu ambavyo viko mbali, kwamba ni namna gani unaweza ukataja kitu ambacho kiko mbali na pale ulipo. Tuone mifano. Mfano wa kwanza unasema kile ni kitabu. Kile ni kitabu, kwa maana kwamba kitabu ambacho unakitaja hakiko katika mazingira ya karibu na wewe hapo ulipo, kiko mbali. Kwa hiyo unajaribu kumuonesha mwenzako kwamba kitabu kiko maeneo fulani, kwamba kile ni kitabu. Vile vile mfano wa pili unasema ile ni nyumba. Ile ni nyumba. Kwa hiyo kumbe unaonyesha nyumba ambayo iko mbali kidogo na mazingira yale ambayo wewe upo. Msamiati, sentensi yetu ya tatu pia inasema kile ni kijiko. Kile ni kijiko. Unamuonesha mtu fulani au mwanafunzi mwenzako au mzazi hapo katika mazingira ya nyumbani kwamba kile ni kijiko. Kile ni kijiko. Kwa hiyo kijiko hicho hakiko katika mazingira ya karibu na wewe hapo ulipo, pengine wewe unakitaja kikiwa mbele zaidi ya pale ulipo. Vile vile mfano wetu wa nne unasema zile ni nyumba. Zile ni nyumba. Kumbe unajaribu kuonyesha pia kwamba zile pale mbele au mbali kidogo na pale ulipo ni nyumba ambazo sasa ni zaidi ya nyumba moja, lakini haziko katika mazingira ya hapo ulipo. Vile vile mfano wa tano unasema ile ni mipira. Ile ni mipira. Bado vile vile unajaribu kuonyesha mipira ambayo iko mbali na mazingira yale ambayo upo. Kwa hiyo hiyo pia bado inatupa mfano zaidi au inatuelewesha zaidi, inatupa ufahamu kwa namna gani ambavyo tunapaswa kutaja vitu ambavyo viko mbali na mazingira yetu ya pale ambapo tulipo. Vile vile mfano wetu wa mwisho na wa sita unasema zile ni pikipiki. Zile ni pikipiki. Kumbe unataja pikipiki ambazo ni zaidi ya moja, lakini haziko katika mazingira ambayo upo hapo karibu. Kwa hiyo unajaribu kuzitaja kwa kuonyesha kwamba ziko mbali na pale ulipo. Asante kwa kunisikiliza, na imani sasa tumeshaelewa sasa kwamba ni namna gani ambavyo tunapaswa kutaja vitu ambavyo viko mbali na mazingira ambayo tulipo. Tuliona mwanzoni somo lililopita namna ambavyo tunaweza tukataja au kumwelekeza mtu Kitu ambacho kiko karibu. Basi leo tumejifunza vizuri kabisa namna ya kutamka au kumwonyesha mtu vitu ambavyo viko mbali na mazingira yetu. Basi baada ya somo letu tunakwenda kufanya zoezi ambalo litataja au linatupa zaidi, najaribu kutupima namna ya kuweza kutaja vitu ambavyo viko mbali na mazingira yetu. Zoezi letu linasema jaza nafasi zilizo wazi kwa kutumia vionyeshi vya umbali. Vionyeshi vya umbali. Mfano, yule, kile, vile, wale, lile na yale. Kwa hiyo kumbe hayo maneno ambayo yanaonekana hapo basi ndiyo ambayo tutayatumia katika kujaza katika hizi nafasi zilizoachwa wazi katika maswali haya sita. Swali la kwanza linasema dash dash ni basi. Dash dash ni basi. Basi kumbe wewe utajua kwamba hapo unatakiwa utumie kionyeshi gani cha umbali ili kuweza kutaja au kujibu hilo swali ambalo limeulizwa hapo. Vile vile swali la pili linasema dash dash ni watoto. Dash dash ni watoto. Kwa hiyo vivyo hivyo utatafuta kionyeshi ambacho cha umbali ambacho kinapaswa kuwekwa hapo ili kuweza kukamilisha hiyo sentensi. Vile vile sentensi ya tatu inasema dash dash ni kikombe. Dash dash ni kikombe. Vivyo hivyo basi utatafuta kionyeshi cha umbali utakachoweka hapo ili kuweza kukamilisha hiyo sentensi. Vile vile swali la nne linasema dash dash ni vitabu. Dash dash ni vitabu. Vivyo hivyo basi utajaza hapo kwa kutumia kionyeshi cha umbali kuweza kukamilisha sentensi hiyo pia. Na swali la tano linasema dash dash ni kuku. Dash dash ni kuku. Basi utajaza hapo hiyo nafasi kwa kutumia kionyeshi cha umbali ambacho ni sahihi katika sentensi hiyo. Na swali la mwisho linasema dash dash ni mayai. Vivyo hivyo basi utafuta kionyeshi cha umbali ambacho ni sahihi kabisa kuweza kujibu swali hilo. Basi natumai utaweza kujibu tu kwa usahihi kwa kurejea namna jinsi tulivyojifunza. Baada ya zoezi hilo pia kuna zoezi la pili ambalo hili zoezi linakuhitaji kujaza nafasi zilizo wazi kwa kutumia maneno haya: kile, vile, yule, wale. Kumbe hayo maneno manne yaliyoko hapo ndiyo ambayo utakayoyatumia kuweza kujaza hizo nafasi zilizo wazi. Swali la kwanza nasema dash dash ni mtoto. Dash dash ni mtoto. Na la pili linasema dash dash ni watoto. Dash dash ni watoto. La tatu linasema dash dash ni kikapo. Dash dash ni kikapo. Na la mwisho linasema dash dash ni vikapo. Basi kumbe kwa kutumia maneno tuliyopewa pale juu basi tutajaza maswali yetu vizuri kabisa kwa usahihi.